Once again.
Tunaifungua dunia tunaona kuna wamba alikuwa akienjoy. Ilikuwa ni siku ya party. Na ilikuwa ni birthday ya huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Steve. Watu walikuwa wakienjoy huko wanakula ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anaitwa @kamba_thedon.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Huku mshikaji huwezi kuamini kwamba alizama na nyashi mpaka chumbani. Tulia hapo mlembo. Alafu kabidada kaka namsogelea mshikaji hivi. Mwamba kashikilia uno. Tulia hapo mama. Alafu then mshikaji alichokifanya akatupia kitandani. Leo ni siku ya minjunjo, ni siku ya ham, ni siku ya mshikaji kuweza kumng'ata mtoto wa kike. Na muda si mrefu kuna mdingi akawa na timba hapa. Huyu ni babake na mshikaji ambaye anakwenda jina la Steve. Nini ambacho kinaendelea hapa? Wote tokeni nje, tokeni nje wote, mafara, malaya na wauni wote tokeni nje ya nyumba yangu. Huwezi kuamini kwamba mdingi alikuwa akiwatimua wote na kuna mshikaji akawa anamsaidia kuwatimua. Tokeni nje, mimi ndo rafiki mkubwa wa Steve hapa, lakini wewe toka nje. Mdingi alimtimua. Mdingi alikuwa hataki utani hata kidogo, na akawa anamuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Steve, lakini mshikaji alikuwa asikia hata kidogo. Kama unakumbuka ni kwamba mshikaji Steve alikuwa amekamatia nyashi huku, amekamatia nyama, alikuwa akihitaji kuweza kufanya minjunjo, na mdingi alizama mpaka ndani. Steve, Dingi vipi? Nini ambacho nakifanya hapa tena? Dadi, mbona tunaharibiana tena? Toka nje we binti, toka nje. Huwezi kuamini kwamba mdingi alimtimua yule binti. Mwanangu, nini ambacho nakifanya wewe? Steve, ubadiliki tu. Yaani ubadiliki tu hata mara moja. Unachokitafuta utakuja kukipata. Maisha yako ni mabovu kweli. Alafu mdingi akawa anajichenga pale. Ni kweli mshikaji maisha yake yamekuwa ni mabovu kinoma noma. Ni kijana ambaye muda wote anawaza ngono tu. Ni muda wote anawaza kulewa, muda wote anawaza kutumia madawa ya kulevya. Ni mmoja kati ya wale vijana ambao wamekengeuka yani wameharibika. Ndio huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Steve hapati muda wa kufanya kazi, muda wote anapata muda wa kutumia pesa za babake. Babake peke yake ndo amekuwa akichapa kazi. Na akirudi nyumbani, mshikaji kwenye meza ni milungi, mapombe, mabangi, madawa ya kulevya. Yani mwamba anatumia kila kitu. Yani kila kitu ambacho huaga kinamfanya mtu anaweza akalewa na kwenda mbinguni pasina kufa, ndo mshikaji anakitumia. Madawa ya kulevya, kuna mabangi humo, kuna makonyagi, kuna milungi, yani kuna kila aina. Yani kuna kila aina ya kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akalewa na akawa chakali. Ndio vitu ambavyo mshikaji anavitumia. Wakati mwingine tunamwona mdingi hapa alikuwa zake ofisini anafanya kazi zake za kila siku, lakini muda si mrefu simu ikawa inaita. Kupokea simu huwezi kuamini kwamba ilikuwa inatoka kituo cha polisi. Mtoto wake akamatwa na madawa ya kulevya, yuko kituoni. Mdingi ilimuuma kinoma noma, yani ilimuuma ibarabara. Lakini mdingi ni tajiri mkubwa kweli, alifanikiwa kumtoa mwanae, lakini alirudi naye akiwa na hasira kinoma noma. Kwani shida iko wapi dadi? Shida ni kwamba umebadilika sana mwanangu, unakuelekea utakufa mwanangu. Hichi kitu ambacho nakifanya sio sawa. Biashara ya madawa ya kulevya sio biashara nzuri kwa upande wako mwanangu. Mbona kila kitu nakupatia? Mbona babako kila kitu ninacho hapa? Shida nini? Shida ni furaha baba. Shida ni kwamba haunijali. Hujai kunijali mimi kama mtoto wako. Yaani tangu nikiwa mtoto mdogo sijaipata muda na babangu hata mara moja. Sijaipata furaha kutoka kwako. Lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi ndo chanzo cha yote ambayo unayafanya. Unanikosea sana mwanangu. Umebadilika mno. Umekuwa kijana wa ovyo. Umekuwa mmoja kati ya vijana ambao nawachukia kwenye hii dunia. Steve, mimi ni baba bora kwenye maisha yako. Nimekuwa nikifanya vitu vingi sana kwa sababu yako, lakini hata siku moja hujawahi gundua thamani yangu mimi. Lakini natambua ipo siku moja utakuja uigundue thamani yangu. Alafu mdingi akawa anajichenga. Thamani gani ambayo unaizungumzia wewe? Ipi ambayo unaizungumzia wewe? Hata siku moja hujawahi kunijali mimi kama mtoto wako. Hata mama yangu mwenyewe hujawahi kumjali hata siku moja. Baba gani wewe? Mshikaji alikuwa akimsema vibaya babake kwa sababu babake inaonekana kwamba yuko busy sana na kazi na hata siku moja hajawahi kuijali familia. Mwamba alikuwa akilalamika kinoma noma. Na siku leo huwezi kuamini kwamba kuna binti alikuwa akitimba hapa. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Mary na ametimba akiwa na kigali fulani hivi, kiaisi fulani hivi kimechoka mbaya mbovu. Hii inadhihirisha ni kwamba huyu binti alikotoka so poa. Basi taratibu alikuwa akijiongea kwenye hili jumba la kifahari na akawa anagonga mlango. Mlinzi akatoka ni kwenye nyumba ya kina mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Steve na akajitambulisha kwamba mimi ni mtoto wa dereva wa Mr. Johnson. Unasemaje? Binti akajitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa dereva wa Mr. Johnson na amekuja hapa anahitaji kuweza kuonana na babake. Mlinzi akawa anamwambia kwamba mdingi yupo, ila bidada itabidi amsubirie. Bidada akawa anamwambia hakuna shida, no problem. Okay. Basi mshikaji akawa anamsaidia kuweza kubeba begi pale na bidada akawa anazama ndina.
Huyu ni mtoto wa dereva wa babake na mshikaji ambaye anakuwa jina la Johnson. Basi alizama mpaka ndina ya huu mjengo. Mjengo ni wa kifahari kinoma noma. Binti tangu amezaliwa hajawahi kuingia kwenye jumba la kifahari kama hili. Basi mshikaji akamwambia kuwa huru, kuwa na amani, wewe tupo hapo tu. Muda si mrefu babako anakuja, vipi utahitaji kutumia chochote? Bidada akamwambia hakuna. Una uhakika? Bidada akamwambia yes, nina uhakika. Ungetumia hata milinda nyeusi, hata Fanta au kinywaji kipi ambacho ametoa Genius, vipi na chenyewe utatumia. Lakini bidada akamwambia kwamba hajisikii kutumia chochote. Mshikaji akamwambia basi ngoja nikuashie TV hapa nikuwekee movie ambayo Genius ametia maneno ya Kiswahili uendelee kujilamba taratibu. Enjoy eh? Alafu yule mlinzi taratibu akawa anahitaji kuweza kujichenga kwa sababu ya kwenda kukaa getini kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Mdogo mdogo akawa anajichenga pale na bidada akabaki amepoa zake pale kumsubiri babake. Na muda si mrefu mshikaji Steve akawa anashuka taratibu. Bidada kuangalia namuona mshikaji. Mwamba kuangalia namuona huyu mshamba vipi? Vipi? Nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwetu? Kwa sababu mimi sikujui kabisa. Mimi ni mtoto wa dereva wa Mr. Johnson. Kwa hiyo nini ambacho kimekuleta humu ndani? Kama ni mtoto wa dereva wetu ndo uingie ndani kwetu bila ruksa. Lakini mlinzi ameniambia nimsubirie hapa kwamba akija atanikuta hapa. Basi toka nje, toka nje. Itabidi uweze kumsubiria pale nje. Akija mtakutana naye pale, sio humu ndani. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimtimua mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Mary kwa sababu hakumhitaji humu ndani mwao hata kidogo, kwani bidada amekaa kishamba shamba mno. Na begi lake limekaa kibushibushi. Mshikaji alichokifanya ikabidi amtupie begi pale nje, alafu akawa anaufunga mlango pale. Mshikaji hakuhitaji shobo kabisa na ubinti, vibinti vingine vinakuja tu kutuchafulia sofa zetu hapa. Mlinzi kama kawaida ni kwamba alitokea kumjali sana huyo binti, akamwambia kuwa na amani, huyu Steve ndo alivyo hivyo hivyo, tena hata usimbuguzi kwa sababu ukiendelea kumbuguzi litakukuta tukio chafu zaidi. Mwache, unajua tena watoto wa matajiri hawa, inabidi tuwasikilize bana, tuwasikilize, tusibishane nao. Na muda si mrefu gari ikawa inatimba, ni yule babake na mshikaji ambaye anaitwa Steve. Taratibu mlinzi wake akawa anashuka kwenda kumfungulia mlango, na ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Babako amekuja huku, babako amekuja. Oh jamani, mwanangu kipenzi, oh dadi. Basi akawa anawapa respect, anawasalimia pale. Ndio binti yako? Oh jamani, amekuwa. Yes, ni mimi. Umekuwa mrembo kweli. Na vipi, mbona hujaingia ndani? Steve alimtoa nje, nilimkaribisha ndani lakini Steve alimfukuza. Steve huyu huwezi kuamini kwamba mdingi alimfuatia Steve akiwa na hasira kinoma noma. Lakini Steve alikuwa amefunga mlango, amejifungia ndani. Mdingi akawa anagonga mlango. Mshikaji amepoa zake ndani, alikuwa kicheki zake mechi taratibu. Chelsea ikiwa inacheza na Arsenal pale. Kuna dedeki mkifunga nyie, leo mtakuwa mmenifurahisha sana. Na leo tunawakanda leo kwa babake zenu. Alafu mshikaji akawa anafungua mlango taratibu pasina hata kuangalia ni nani ambaye alikuwa akimgongea, na alikuwa ni mdingi yake. Akawa anamuuliza, hivyo unajikuta nani? Sijakuelewa dadi, yani unamaanisha nini? Kwa nini ulimtoa mtoto wa dereva wangu? Mimi sikujua kama ni mtoto wa dereva wako. Nilikuambia kabisa kwamba mimi ni mtoto wa dereva wa Mr. Johnson. Mimi sikukuelewa bana. Nikajua labda we ni mchumba wake na mlinzi, ndio maana ni kama kutimua, kwa sababu mchumba wa mlinzi inabidi wamalizane na mlinzi huko huko nje. Shut up. Nini ambacho nakifanya mwanangu? Unashindwa hata kumheshimu mtoto wa dereva wangu. Tabia za wapi hizi? Kama kawaida yako baba, hujai kunijali mwanao hata siku moja. Hata sikuelewi eti unanifokea mimi kwa sababu ya kibinti cha dereva wako. Alafu mshikaji akawa anajichenga, hakutaka kuzungumza sana na babake, akawa anaondoka zake kwa sababu yeye na babake kuna namna uwaga hawaelewani. Nadhani mtamsamehe tu mwanangu, ndo alivyo tu, mtamsamehe. Wala usijali binti yangu, kuwa na amani na karibu. Huwezi kuamini kwamba huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Mary amekuja hapa kwa sababu moja. Mdingi ameamua kumleta hapa huyu binti ili mradi awe mfanyakazi wa ndani, awe anawasaidia kupika, kufanya usafi na kazi zingine zote ambazo zinamhusu mdada wa kazi. Basi dereva wake akawa anampatia begi yake pale. Kuwa na amani binti yangu, be free. Bidada alikuwa akifurahia kinoma noma kwa sababu kwa sasa hivi anaanza kukaa kwenye ile jumba la kifahari la babake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Steve. Basi bidada akawa anaondoka na babake pale. Basi bidada, huwezi kuamini ni kwamba alianza kazi rasmi siku ya leo. Nilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa mdingi kwa sababu binti yake ni anachapa kazi kinoma noma. Na muda si mrefu babake na Steve akawa anatoka, oh bosi wangu, nadhani muda wa kuondoka. Oh shikamoo dadi, marahaba binti yangu. Mdingi amejikuta anazidi kumkubali huyu binti kwa sababu huyu binti ni binti ambaye ana adabu kinoma noma. Basi mdogo mdogo wakawa wanajichenga, babake na binti akawa anampeleka babake na mshikaji kazini kama ilivyo desturi ya kila siku. Basi kuna begi walikuwa wameisahau pale na bidada akawa anamshtua babake pale, kwani kuna begi ambayo walikuwa wanahitaji kuweza kuisahau.
Basi utaenda nayo eh? Binti ni mcheshi kweli huyu. Basi taratibu akawa anajichenga na kabinti, kaka anawaga pale kama kawaida ya mlinzi, akawa anapigia saruti na kilichofuata ni kuweza kulifunga geti. Basi bidada akaendelea na majukumu yake ya kila siku. Kiujumla ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa binti pamoja na baba yake, kwa sababu hatimaye sasa wote wanafanya kazi. Na binti ametoka kumaliza chuo sio muda mrefu, anasubiri tu walau aweze kupata kazi ambayo inajielewa. Mdogo mdogo anapozidi kutafuta kazi anazidi kujishikiza kwenye jumba la kifahari la kina mshikaji ambaye anakuwa jina la Steve. Na alikuwa akimshukuru babake kwa sababu anazidi kumheshimisha na amemsomesha mpaka amemaliza chuo. Ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa upande wake. Nakupenda sana binti yangu, na wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, wewe ndo mboni ya macho yangu, na wewe ndo furaha yangu binti yangu. Ilikuwa ni furaha kubwa kati ya wawili, kati ya baba pamoja na mtoto. Ni wanapendana kweli. Hakuna kitu raha, hakuna kitu ni furaha kama baba na mtoto wakiwa na upendo ndani yake. Mdingi akawa anajinyosha mdogo mdogo, akawa anajichenga. Wakati mwingine binti alikuwa akiosha vyombo, ghafla mshikaji akatimba. Ehe, nini ambacho nakifanya? Kwani wewe huoni kitu ambacho nakifanya hapa? Kivipi? Kivipi vipi yani? Kwamba wewe hujui kusoma hata picha hujui kuona. Hivi wewe na babako mna matatizo gani? Mna shida gani nyinyi? Yaani babako anafanya kazi hapa hapa na wewe umekuja kufanya kazi hapa hapa. Eti babako dereva alafu na wewe eti dada wa kazi. Na hata mjishtuki kabisa. Mmekazana, mpo huru kabisa. Mnachapa na kazi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Upaswe kuingilia familia yetu. Haijalishi. Lakini inabidi ujue kabisa kwamba babako ni dereva wa baba wangu. Alafu na wewe umekuja humu eti kuwa dada wa kazi. Mshikaji alikuwa akimsema huyu bidada, familia zingine, tamaa tu kwenye familia za watu. Bloody skirt kwa babake walai. Alafu mshikaji akawa anajichenga zake pale. Kama unavyojua tena vitoto vya matajiri eh? Kulala muda wote, yani akikosa kazi za kufanya muda wote ni kulala. Bidada wakati mwingine alikuwa akifungua mlango, kuna binti akawa anaingia. Alikuwa ni Christina, kipenzi cha mshikaji ambaye anakuwa jina la Steve. Wewe madam, nini ambacho kimekuleta alafu sikujui? Sijui ni nani? Sasa kama unijui na usu nini? Mimi ni mpenzi wake na Steve. Nimekuja hapa kwa sababu ya Steve tu. Lakini mimi sikujui kabisa. Inabidi ukamuulize Steve. Oh, baby wangu. Basi wakawa wanakumbatiana pale kwa furaha kubwa. Baby huyu nani? Huyu ni mfanyakazi wetu. Ni mfanyakazi wetu mpya hapa. Vipi, hajakuzingua? Hajakubugus? Hapana baby, mimi nimekufuata wewe tu basi. Wakawa wanajichenga. Mwamba anazama na nyashi mpaka chumbani kwenda kuikamua, kuila, kuinjunja. Mtoto wa bosi anapenda minjunja wewe. Mpaka bidada kabaki anashangaa. Wakati mwingine bidada alikuwa ameagizwa juice na huyu Christina ambaye ni kipenzi cha mshikaji ambaye anaitwa Steve. Basi bidada akawa ameleta juice pale, juice hii hapa. Lakini bidada asemi chochote, basi akaamua kumwekea pale chini limradi asije kuleta zogo. Bidada kushika, mbona umeleta ya baridi hivi? Nilikuagiza juice ya baridi kiasi au nilikuagiza juice ambayo ni ya baridi kiasi kama hiki? Unataka kuniua si ndio? Uone kama hii ni ya baridi sana. Sasa shida iko wapi? Problem iko wapi? Si ulitaka baridi alafu nimeleta baridi. Kaona nijibu si ndio? Huwezi kuamini kwamba nilitaka kumpiga kofi bidada kadaka. Unataka kunizoea si ndio? Alikashusha chini. Alianza kutembeza mchimbo. Oh jamani, Steve uko wapi? Mwamba katimba. Nini ambacho nakifanya? Nini ambacho nakifanya kwamba picha uone si ndio? Umeanza mazoea ya kishamba si ndio? Umeanza ujinga, unaanza kunipigia mpenzi wangu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alitaka kumpiga kofi. Subutu. Nikuonesha ukenge, nikuonesha uchizi. Wewe si unajikuta mwanaume? Jaribu niguse, niguse, nikuonesha ukichaa, nikuonesha ugenius, pumbavu mkubwa. Mwanaume suruali, hamna unachokijua zaidi ya kunjunja tu na kulalalala muda wote. Mshikaji akasema, nitakukamatia wakati mwingine. Bibi, mbona unamwacha aende? Amenipiga, ameniumiza mimi, alafu unamwacha aende? Achana naye, haina haja ya kusumbuana na maskini wale. Haina haja ya kusumbuana na Lil, ndo kitu ambacho nakizungumza. Yaani mimi amenipiga alafu wewe unamwacha kabisa. Achana naye bana, usidili na huyo. Dili na mimi ambaye umenifuata hapa. Nipotezee bana. Yaani umeshindwa hata kunitetea mbele ya mwanamke. Angekuwa mwanaume mwenzako je? Singekupasua. Bidada sikaanza kumtukana mshikaji pale pale. Eti kama ameshindwa kumtetea mbele ya mwanamke, atawezaje kumtetea mbele ya mwanaume mwenzake? Basi wakati mwingine bidada alikuwa akifanya usafi hapa. Umeridhika si ndio? Hatimaye sasa mpenzi wangu ameondoka bila kunipatia kitumbua. Umeridhika? Sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa kuanzia leo toka kwenye nyumba yangu. Huna kazi. Bidada akawa anacheka. Majobless bana. Sikia nikwambie kitu. Yaani mimi sijaja hapa kwa sababu ya kufanyia kazi wewe. Alafu hujaniajiri wewe. Ameniajiri babako. Unataka kumaanisha nini kwamba? Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi na wewe tupo sawa. Tena afadhali hata mimi. Huenda kuna kitu kikubwa sana nimekuzidi wewe kwa sababu kwenye ubongo wako hamna kazi kabisa. Wewe ni maskini mwenzangu tu kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unakimiliki. Haumiliki hata shilingi 100 ambayo umeitafuta kwa jasho lako. Kila pesa, kila kitu ambacho uko nacho, kila kitu ambacho kimekuzunguka kwenye maisha yako ni cha babako mzazi. Kipi kikubwa ambacho umekifanya kwenye maisha yako? Yaani wewe ni nothing, wewe ni hakuna, wewe ni sifuri, wewe ni 0 0 0 by 0.
Kona nitukana, si ndio? Yes, nakutukana. Yaani watu kama nyinyi inabidi mtukano kwanza unanichekesha. Eti sijui una kazi, sijui nyoko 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 nyoko. Una kitu ambacho unaweza kuniambia. Yaani wewe ni kama maskini wengine tu wale ombaomba pale barabarani. Muda wote unalalalala, kazi kuvushavusha mademu, kazi kuvutavuta mibangi, na hizo pesa zote unatumia za babako. Si utafute zako babu, tafuta pesa yako bana. Wewe ni kijana, na hapo ulipo utakuwa na miaka 30 alafu unakaa kwenu unatumia pesa za mdingi wako. Sikia nikwambie kitu kimoja, huwezi kunibabaisha kwa namna yoyote. Ukitaka uwe na mamlaka kuja kunifukuza hapa, katafute pesa yako, utafute mfanyakazi wako, alafu ndo mtimue. Go, unanitukana si ndio? Bidada kamchana makavu, mshikaji lilimgusa hilo. Ni mboga saba, anatumia pesa za babake tu. Masikini mwenzangu huyo, una kitu wewe, una kitu, jobless huyo huyo. Nini utasema? Utasema kazi kunjunja njunja mademu na kunywa mipombe pombe. Oh, mshikaji akawa anaondoka kwa aibu. Bidada aliamua kumuimbia na mangoma kabisa. Mshikaji akaamua aende kuvuta zake bangi, kwani maneno ya bidada alikuwa amemgusa kinoma noma. Yalimtachi mpaka kumoyo, yalimgusa. Na bidada alikuwa akipita akamwona mshikaji alikuwa akipata zake ganja pale. Basi bidada ikabidi asimame, na mshikaji ni amevuta za kutosha kinoma noma. Nilikuelewa alichokizungumza na kiukweli kiliniingia. Ni kweli kabisa kwamba mimi natumia pesa ya babangu na sionagi haja ya kutafuta pesa yangu kwa sababu babangu ana kila kitu, ana mali zote ambazo mimi natamani kuweza kuzipata. Kwa sioni haja ya kuweza kutafuta pesa kwa sababu naona babangu ana hela nyingi na kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Sio kwamba napenda mimi kuishi maisha haya, sio kwamba napenda kunjunja madem kila siku, kunywa mapombe, kuvuta mabangi, sio kama napenda. Maisha yangu yalibadilika tangu pale ambapo mamangu alipopoteza maisha. Mamangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Mamangu ndo alikuwa akijali mimi nikisoma, akijali mimi nikitabasamu, alikuwa akijali mimi nikilia. Nakuambia hivi lakini huwezi kuelewa nini ambacho nakimaanisha hapa. Mamangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Huyu mzee huyu ambaye wewe unamwona ni tajiri, sijui ni baba, hajawahi kuwa baba bora hata siku moja kwenye maisha yangu. Yeah, mara leo yuko South Africa, mara yuko Marekani, mara yuko China. Hayo ndo maisha yake, lakini hata siku moja hajawahi kutenga muda wake kukaa na familia yake. Hata mamangu tu amekuwa akimhitaji, lakini hajawahi kumpata kwa sababu yuko busy na mambo yake. Huyo ndo baba sasa, na ndo baba ambaye kwa sasa hivi ananikanya eti mimi nisiwe na haya maisha, wakati haya maisha amenitengenezea yeye mwenyewe. Tangu pale ambapo mamangu alipopoteza maisha, nilijiona ni mtu ambaye sina mtu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kujali kuhusu mimi. Nikiumwa hakuna mtu ambaye anajali, nikicheka hakuna mtu ambaye anajali, nikilia hakuna mtu ambaye anajali. Hata kuhusiana na masomo yangu nikifanya vibaya vizuri hakuna mtu ambaye anajali. Alafu mshikaji akawa anatoa bangi pale, ikabidi aendelee kuvuta ganja zake kwa sababu hii ndio inamtoa stress, lakini kila akiwasha kiberiti akiwaki inamkataa. Ah, bloody skirt. Mwamba alikuwa na hasira kinoma noma, lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji kwa sasa hivi alijikuta anabadilika kadri anavyozidi kuwa karibu na huyu bidada ambaye anakutoka jina la Mary. Mwamba amejikuta amemwelewa mtoto wake kwa sababu ni mrembo ambaye anajua kweli kumshauri mwanaume ipi njia sahihi ambayo inabidi aweze kuipita, na ndio kitu ambacho mtoto kike amekuwa akikifanya kila wakati. Anamshauri mshikaji ili mradi aweze kupambania kuweza kuhakikisha kwamba anapita njia ambayo iliyokuwa njema. Mshikaji kajikuta anabadilika sasa hivi, hatumii pombe, madawa nini. Mwamba kabadilika kinoma noma, na kwa sasa hivi ni mtu ambaye yuko happy akiwa karibu na bidada ambaye anaitwa jina la Mary. Cheki bana, mshikaji leo katinga suti aisee. Bidada kabaki anashangaa, Mwamba leo anaenda kazini. Jamani, wewe huyo? Yes, ni mimi. Vipi, nimependeza au nimeboa? Umependeza mno. Asante, nadhani yote ni mchango wako. Basi akawa anacheka pale. Bidada amefanikiwa kuweza kumbadilisha mshikaji kwa kiwango kikubwa kweli, na alikuwa akifurahi kweli kwa sababu mshikaji sasa amebadilika. Hatimaye anaenda kazini kuitafuta pesa ambayo itakuwa ni pesa ambayo anaitolea jasho lake yeye mwenyewe. Na bidada alipenda kinoma noma. Wewe ndo mwanaume sasa, huyu ndo mwanaume, huyu ndo Steve ambaye mimi nilikuwa nahitaji kumuona. Nadhani ukitoka kazini utakuta nimekuandalia chakula kizuri, kiwe kizuri basi, wala usijali, mimi siwezi kukuangusha. Basi Mwamba akawa anajichenga zake pale. Bye. Mwamba amejikuta amempenda bidada, na bidada ndo hivyo hivyo amejikuta amempenda mshikaji, na ndo maana anamjali. Wakawa wanapiga story pamoja, wanaangalia TV pamoja, wamejikuta wamekuwa marafiki wakubwa. Bidada kwani anamjali sana mshikaji kwa kiwango cha juu, kwa ukubwa kweli. Walikuwa wakipiga story kila itwapo leo, muda wote wamekuwa wanakuwa pamoja. Kikweli Wewe ni mtu mzuri. Tangia nimekutana na mabinti, sijai kukutana na binti kama wewe. Na mimi sijai kukutana na kijana ambaye alikuwa akifanya upuuzi kama wewe. Kwa hiyo nisema, si ndio? Wakati mwingine huwezi kuamini kwamba tunaona wamba wako mchaka mchaka chinja hadi mselema, fungua geti, fungua geti basi, kamfungulia, funga funga chap, funga bana, teke kuba babake zako. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alianza kutembezewa mtimbo. Hawa bana ni wamba ambao mshikaji alikuwa anafanya nao kazi ya kufanya biashara ya madawa ya kulevya. So mshikaji kwa sasa hivi ameacha. So wamba wamemkasirikia kinoma noma, amekuja kwa sababu ya kutembeza mtimbo. Bidada anazuia, huwezi kuamini kwamba alipigwa kofi, tena kofi la jicho. Wewe pumbavu, mjinga eh? Sikia nikwambie kitu gai, umeyakanyaga. Kwa ule mzigo wetu umeutaifisha, si ndio? Umeuangamiza, umeteketeza mzigo wetu. Na tutaendelea hivi kila siku, tutakuwa tukitembezea mtimo mpaka utupatie ule mzigo wetu. Fala wewe. Kuna madawa mshikaji alikuwa nayo lakini aliyeteketeza kwa sababu hakuhitaji kuweza kufanya tena biashara ya madawa ya kulevya. Na ulitaka utufungie, si ndio? Makofi. Mlinzi anatembezwa mtimbo wa kufa mtu. Mshikaji akawa ananyuka vipi? Huko sawa, huko sawa. Bidada alikuwa amechapika kinoma noma. Yote ni kwa sababu ya mshikaji ambaye anakuwa jina la Steve. Bidada alikuwa ameumia jicho vibaya mno na babake alitimba. Aligundua chanzo cha hayo yote ni Steve. Mwanangu, nini tena? Kwani unakuwa karibu na yule kijana? Kwani wewe hujui kabisa kwamba yule kijana ana tabia mbaya? Yule kijana sio mzuri hata kidogo, hata kupoteza. Leo umeumia mwanangu, huwezi ukajua kesho nini ambacho kitakukuta. Lakini sio makosa yake baba. Sio makosa yake kivipi? Yeye ndo sababu. Haijalishi, lakini yeye ndo chanzo kwa babake. Mdingi alikuwa amekasirika kinoma noma. Mwanangu, wewe ndo binti yangu wa pekee. Ukipotea wewe, sina mtu mwingine kwenye maisha yangu. Wewe ndo roho yangu. Wewe ndo kila kitu mwanangu. Tambua hilo, kaa mbali na yule kijana. Hutakiwi kuwa karibu naye kabisa. Yule sio kijana mzuri mwanangu. Bidada ni anaugulia maumivu kwa sababu wamba walikuwa wamemkanda kisawasawa, na mdingi alimfuatia mshikaji kwa hasira kinoma noma. We panya, kaa mbali na binti yangu, kaa mbali na binti yangu, la sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya. Unataka kumtafuna binti yangu kama ulivyokuwa ukiwatafuna mabinti wengine, si ndio? Unataka kumjunja, unataka ukale kitumbua chake, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja, kaa mbali naye. Kwani kosa langu lipi? Ulijui kosa lako? Wakati ulitaka kuniulia mwanangu, ulitaka kuniulia mwanangu, si ndio? Nakupa onyo, kaa mbali na mwanangu. Kama nani unazungumza namna hiyo kwangu? Nazungumza kama baba kwa mwanangu. Kaa mbali na Mary. Tena kaa mbali naye sana. Usimsogelee mwanangu wewe. Mwanangu hakuhusu. Mwanangu sio type yako. Sio kabisa vitu vyako. Kaa mbali na mwanangu. Na nikija kusikia umemjunja, nikija kusikia umemkamia, nikija kusikia umemla, utanijua mimi ni nani. Alafu mdingi akawa anajichenga. Mshikaji alijisikia vibaya, mbaya kinoma noma, kwa sababu kwa sasa hivi amejikuta anampenda Mary eti. Mombe ikabidi aende kuvuta mabangi na kunywa pombe, na yule mpenzi wake Christina akatimba. Naona leo umelikumbuka chimbo lako, si ndio? Mshikaji alikuja hapa kwa sababu ya kulewa na bidada alikuja kwa sababu ya kumpa company. Leo nipo hapa kwa sababu kukupa company. Unaonekana huko sawa baby wangu. Leo nitakufurahisha, nitakufanya uwe happy. Si unanijua mimi eh? Ndio nakufanyaga unafurahi siku zote. Wakati mwingine bidada alikuwa anakuja kumgongea mshikaji. Kama unavyojua yeye na mshikaji ni marafiki. Na mshikaji amebadilika kweli sasa hivi, sio mtu wa kunjunja wala kulewa. Lakini cha ajabu, leo alikuwa amemvusha yule Christina. Ah, nichi kidem bana. Kija kazi chenu. Basi mshikaji akawa anaenda kumsikiliza. Mwamba ameamua kurudi kwenye maisha yake ya zamani. Nini ambacho kimekuleta? Kweli ni wewe? Kwani wewe unaona ni nani hapa? Unaona nani? Niambie nini ambacho kimekuleta? Nyuko kwenye pointi. Alafu mimi sio rafiki yako wala sio chochote kwenye maisha yako. Wewe sio kuishi maisha haya Steve. Mbona ulikuwa umebadilika vizuri tu? Haya ndo maisha yangu. Alafu baba yako aliniambia kabisa kwamba wewe sio vitu vyangu wala mimi sio vitu vyako. Mimi na wewe ni mafuta na maji. Nimekubali. Kwa sasa hivi nimeamua kukaa mbali na wewe na kuishi maisha yangu. Kwa sababu ya babangu ndio umeamua kurudi kwenye maisha yako mabovu, si ndio? Yes! Kwa sababu babako hanipendi, hajapenda ukaribu wangu wa mimi na wewe. Na amezungumza kwamba mimi sina hadhi ya kuwa na wewe hata mara moja. Wewe ni mpumbavu, wewe ni shetani, wewe ni mbuzi tu. Alafu bidada akawa anajichenga, kamwita mshikaji ni mbuzi tu. Bidada alijisikia vibaya, ametumia nguvu kubwa kumshawishi mshikaji abadilike, na ni kweli alibadilika, lakini mwisho wa siku amerudi kwenye maisha yake. Na bidada kiukweli alikuwa akimpenda mshikaji kimapenzi kabisa, lakini mshikaji amezingua. Bidada huwezi kuamini kwamba siku ya leo alikuwa na taarifa nzuri kwa babake, kwa sababu hatimaye amepata kazi. Mdingi alikuwa na furaha kubwa kinoma noma, mwanangu huyo. Ilikuwa ni furaha kubwa barabara. Hatimaye bidada ameweza kupata kazi, na kwa kuwa amepata kazi hatatakiwa tena kuendelea kuishi hapa kama dada wa kazi. Itabidi aende kufanya majukumu yake kulingana na kile ambacho amekisomea. Amesomea uhasibu. Mshikaji alikuwa akiangalia tu nini ambacho kinaendelea, naye anampenda sana huyu mtoto wa kike.
Lakini ndo vile tu babake anazingua. Mshikaji wakati mwingine alikuwa zake baba, alikuwa na wanaye walikuwa wakicheza zao kamali. Muda si mrefu tunamuona yule bidada Christina na yuko na jibaba, yuko na limwanaume. Mshikaji akabaki anashangaa, Christina vipi? Nini unanijua? Unanitambua? Huyu nani kipala huyu? Sikia, huyu ni mpenzi wangu, usimwite kipala kivipi? Huyu mpenzi wako na mimi? Ah, wewe wa zamani, wewe ni ex bana. Huyu ni ex wangu eh? Nini sasa? Nini ambacho nakifanya Christina? Huyu ni nani tena? Bidada ndo kabaki anashangaa. Huyu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Huyu ndo mwanaume wangu. Sio kama wewe, mwanaume ambaye huna kazi ya kufanya, unafanya kazi ya kula pesa za babako. Siwezi kuwa na mahusiano na jobless. Jamani Christina, mniache. Hivyo na akili timamu, unadhani wewe unafaa kuwa na mimi? Hau deserve kabisa kuwa na mimi. Yaani wewe sio vitu vyako. Kawatafute wanawake ambao ni ovyo, wapumbavu ambao hawana future huko, ndo vitu vyako. Kwa ndo maneno unaniambia, si ndio? Ah baby, twenzao bana. Naona huyu mpumbavu anaanza kutuletea kiwingu hapa. Christina, kweli? Ah, kuba babake. Wamba kwa anamuita njoo tuendelee kucheza. Kamali kivipi? Mimi mnamuona kabisa bibi wangu ananisaliti alafu mnataka niendelee kucheza kamali za kipuzi hapa. Kwa nataka kumaanisha nini? Kwamba unaacha kuzingatia maokoto alafu nataka kuzingatia madem. Jamani niacheni bana. Hiyo kamali zenu chezeni nyinyi hapa. Mimi siko sawa. Mwamba akawa anamlazimishia lakini mshikaji alikuwa hitaji. Jamani nitokeni hapa. Lakini mwamba alianza kutembezea mtimbo wa kufa mtu. Unaleta ujinga kiumeni, unaleta ujinga kwa wauni. Walimtembezea mtimbo wa kufa mdayo nakufa. Mwamba alichapika, alipigika. Mdingi akabaki anashangaa. Baba kumbe uko hapa. Kiukweli mshikaji huwezi kuamini kwamba alijutia maisha yote ambayo amekuwa akiishi, na alipiga magoti mbele ya babake. Baba, kiukweli naomba unisamehe mwanao. Nimefanya vitu vingi viovu, nimekuaibisha, nimekudhalilisha, nimeliangusha jina lako kubwa na kulipaka matope. Naomba unisamehe babangu. Mshikaji huwezi kuamini kwamba aliamua kubadilika yeye mwenyewe na alikuja kumwomba radhi babake. Unajua bana, hakuna kitu kikubwa kama mtu kuamua kubadilika wewe mwenyewe pasina kulazimishwa wala kushauriwa na mtu yoyote. Ndio kitu mshikaji ameamua kukifanya, ameamua kubadilika. Wewe ndo mtoto wangu ambaye nilikuwa nakuhitaji. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda pia baba. Mdingi alimsamehe mtoto wake, alimsamehe mshikaji ambaye anakuwa jina la Steve kwa sababu mwamba kaamua kubadilika, acha amsapoti. Huyu ni mtoto wake bana. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, na alimfuata pia Mary. Mary, tafadhali naomba uniache. Naomba tuongee. Hakuna kitu ambacho naweza kuongea nawe tafadhali. Kwa kweli nimejifunza kwa kile ambacho uliniambiaga, lakini nisha move on. Nina maisha yangu sasa hivi. Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine. Kiukweli hakuna rafiki muhimu kwenye maisha ya sasa hivi kama wewe. Maisha yangu yanakuangalia wewe. Naomba uniache bana, usiniletee hizo hadithi zako. Lakini mshikaji alikuwa akimuomba radhi bidada, lakini bidada alikuwa hahitaji. Mshikaji akamwambia, kama utojali, naomba siku ya kesho uje tuweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Nitakupikia kukuonesha kwamba nimebadilika. Bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji kamwahidi mtoto wake kwamba atampikia chakula kizuri kumuonesha kwamba kweli amebadilika. Na mwamba aliweza kufanya hivyo. Alikuwa akiandaa diko, msosi wa kufa mtu, maanjo mati, yani maswala ya maskalombwinyo. Anataka muoneshe mtoto kike kwamba yeye ni fundi wa mapishi. Alikuwa akipika chakula fulani hivi amazing. Na msosi ulitimba mezani, lakini bidada akiangalia mavitunguu makubwa makubwa, likaroti kubwa kubwa. Sina imani kabisa na huu msosi. Unaweza kaonja kwanza wewe? Chakula ni kizuri, nimepika vizuri mimi najua. Oh, onja basi. Ni kizuri, una mashaka au? Bidada alikuwa hana imani kabisa na huyu msosi. Basi mshikaji akasema ngoja nionje mimi. Basi mwamba akawa anaonja diko pale. Mshikaji akawa anatema pale. Akaona chakula chako hicho. Mshikaji hajui kupika. Yaani kwenye swala la kupika hajui hata kidogo. Naona nimeakanyaga bana. Nimeakanyaga. Umeakanyaga bana. Kiukweli yote anafanya kwa sababu yako. Mshikaji akawa anashushia juice pale. Ya, nimejaribu. Lakini Mary, nimefanya hivi kwa sababu naomba unisamee. Nimejaribu kufanya kitu ili mradi uweze kunisamee. Ndio nipikie chakula kibaya. Hivi una akili timamu wewe? Unawezaje kunipikia chakula kibaya eti ndo ukitumia kwa sababu kuniombea radhi? Nimefanya hivi kwa sababu nakupenda Mary. Mshikaji anampenda bidada Mary kinoma noma. Mimi naomba uniache tu, yani na chakula chako hichi siwezi nikamkubalia mwanaume ambaye anapika chakula kibaya kama hiki. Lakini katika namna tu ya bidada kuweza kumtania mshikaji, naye anampenda mbaya mbovu mshikaji ambaye anakutoka jina la Steve. Na huwezi kuamini kwamba bidada alikuja kumsamea mshikaji na kila kitu kikawa peche alolo. Guys, najua kuna namna mnaona sauti yangu haiko sawa, ni kwamba siko sawa kiafya, siko sawa, kwa tuombeane tu, yani popote ulipo make sure unaniombea. Genius wenu jamani, niendelee kuwaletea madude kama kawaida. Ili kuwaletea madude inatakiwa niwe na afya njema jamani. Ko Msiache kuniombea. Walikuja kuzaa kitoto cha kiume na wakakiita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni hizo hapo. Na mimi ni yule Genius sauti ya Ham na Ng'ata, Genius sauti ya Simba. Bye bye na chao.